Popular TikToker Nick Ogada has been arrested in very weird circumstances. It is an issue involving a stolen iPhone 14 Pro Max. But I want you to listen to the story so that you don't get it twisted. Now, a very high-end DJ called DJ Calvins is the main complainant in this case, and he says that his phone was stolen while at a certain club, a very high-end club. Now, that phone is an iPhone 14 Pro Max. That phone, upon looking at where it is, the location where it is, it stopped at a place called D Entertainment in Umoja. Now, D Entertainment is owned by somebody called Karim, and Karim has specialized in two jobs. One, allegedly, he is a phone repairer. Two, he also owned a business of FIFA at the same point. Now, when DJ Calvins came straight to where the location of that phone was showing at D Entertainment, now, Calvins found Karim and told Karim, "Hey, listen, do you have any high-end phones here for selling?" Under that pretext, Karim now tells DJ Calvins, "Wait a moment here, I'm coming back with a phone which you can buy, which is high-end." Karim went and never came back again. Now, the four people who are inside D Entertainment, one of them was Nick Ogada, and I am thinking he was at the FIFA place because his content, most of it is about the FIFA boys. Now, those four people who are inside there were now arrested instead of Karim because Karim had ran away. And now they are at Mowlem Police Station. Their family wants justice because it seems like this is a case of mistaken identity. But again, where is Karim? Because justice for two people. One is justice for Calvins, whose phone was stolen. Two, justice for the people like Nick Ogada, who seem to be like a collateral in this particular case. We are receiving some news that Nick Ogada has now been released as a sequel of that story that we had done earlier on in the morning. Now, of course, you're going to hear the side of the story very soon. And by the way, that's the father, and the father is quite very happy to see him back. And I'm also happy to see him back because, I mean, everybody will want to hear the side of the story of what really occurred. Stay tuned.
So FIFA boys, kuna boys hapa anaitwa Chilling Pips anasema nilikukataza mwanaume ako na miaka nyingi kama wewe hafai kucheza FIFA. Acha nikushow tu bro. Hii FIFA sisi ndio tutakuwa the first generation ya kuicheza mpaka ifike FC hata 80. Tuko FC 25 but tutaicheza mpaka FC 70 ama hata FC 80. Kwa sababu hii FIFA is like the toxic girlfriend. Ile yenye huwezi muacha. Unaona? Juu una heartbroken daily. Unafungwa ni daily, unachangwa daily, unasikia kulia daily. But huwezi iacha. Like lazima tu uicheze. Juu usipocheza unasikia ni kama sijui nini ina happen kwa maisha. Unacheki kwanza hii FC 25 lazima ucheze daily. Vitu nimekuwa nikiwaambia. Hauwezi kosa kucheza tu, oh, mimi na rest nini. Una rest hivi, watu wana improve na hiyo rest hata kama uli rest 12 hours. Buda, hii game hatuachi kucheza. Tuna hadi FIFA 80. Bado tu unashtua tu bro hapo unampigia simu, we mzee. Ingia online hapo ya mwisho. In fact, in the future magamers wengi watakuwa na dedi na atataka. Umekaza game hivi, uko 80 years. Umekaza game, umekaza game, alafu unapigwa kisu, unadedi na heart attack. Kidogo kidogo unaanza kushtua bro a rematch na bro a rematch. Wewe mzee alidedi. So hii game tunaicheza mpaka infinity. Hii FIFA na hatuwezi acha kucheza. Hata kama tunaumia kila siku. Alafu wewe youth mwenye unataka kutoka kwa keja ya mzae ama kwa keja ya mokoro, wewe jua tu huku nje, usitoke kwa hiyo keja juu ya peer pressure. Huku nje nakwambia ni kusavage. Ni kusavage design. Ushaona umebakisha chwani, token ina dedi, lakini bado unasikia njaa. So unajiangalia unasema, nikule hii do nikae kwa giza ama nilipe token nikae kwa njaa. Wewe unataka kutoka huko nje tunaona mabeste zako ati sijui wana have their freedom. Kuna venye sijui mechi utapeleka dem mechi sijui uko na hiyo freedom kulewa, kutumia drugs vile unataka. Usiwahi toka kwa keja mzee na hiyo mindset. Ushaona unalipa rent hivi, alafu after 10 minutes gas yako inaisha. Sasa inabidi tena urudi, uanze kurudi mjengo. Hey, mimi nakwambia hapa Nairobi si mchezo.
Nairobi nakwambia hata uwezi zubaa. Ati wewe ni ule mwenye tunaona opportunity, buda, opportunities zinakuwa grabbed. Wewe jua tu ni kunoma huku hivi, usitoke kama uko prepared. So I've been seeing this conversation going on online about don't date broke men, don't date broke women, or just don't date someone who's broke. So my question for you today is, so you have your money and your partner also has money, like you're on the same level. So what happens when your partner's money stops coming in? Like, are you going to leave this person because sasa amekuwa broke all of a sudden, juu pesa imepotea ama pesa haijaingia? Na wewe mwenye unasema huwezi date mtu mwenye hana pesa, wewe yako ikiisha, is that other person also allowed to leave you to go for another person mwenye sasa ako na pesa? Juu life you happen. So what happens when you lose your money or your partner, or that your partner that umesema mwenye si broke loses their money? Does that relationship stop existing ama hii ni kelele tu kwa internet? Na ndio maana tunasemanga don't cheat. These women, they will go to this extent. They will not leave you. They will rather stay with you than leave you so that you can go for another woman. Uko hapo unaenjoy chakula. Eh? Na hii food ya leo ni tamu. Buda, kumbe unakula mguu ya mtu. At this point mali nimefika, inaonekana ni kama ndo nitakuwa brand ambassador wa Chapo Beans. Juu in a week naweza kula chapo kaa mbao. Alafu nacheki Chapo Beans ni unique design. Si ati mimi ndo najipikia. Nimepata msee mwenye anapika chapo beans vizuri yani, una get? Ni kibandaski fulani iko hapa area. So huyu msee anapika chapo, but bado anapika beans na ndengu na nini, but chapo beans kuna vile anaipika yani, sijui kama ameweka dawa ama like huwezi acha. Ni pale mimi hucheza PS, buda ni chapo beans. Lunch unasikia tu hivi unakaa ati sijui ugali omena, hakuna ugali omena. Hata si ugali matumbo, chapo beans. Ukienda kibandaski zingine unapata beans inakaa tu vile inataka, hakuna hata spices, hajaweka hata dania hivi, mafuta haijawekwa vizuri. But tu msee hakuna ati inabaki chapo mbao per week. Yaani msee amefanya hadi siwezi fikiria kitu ingine ya kudishi. Naweza kuwa niko hivi niko njaa but mchele nyama naangalia omena hivi, naangalia matumbo, najipata tu nimeenda nikakula chapo beans. I came to a realization that most boys or most men think that they can fight. Unajua kuna ile instincts tu fulani unaona like ukikuwa provoked saa hii hata na msee like you can just start throwing hands with anybody. And this post is not in any way supporting fighting. Somebody might land the wrong way na atadedi na unaweza jipata kwa noma. Maboy wengi actually wanadhani wanaweza fight. Buda, kufight haikuangi rahisi hivyo. If you're not a street fighter, you're not a martial artist, like wewe hauko kwa environment ya vita, kufight ni complicated crazy. Wewe sasa niambie, unataka kusquare up na msee. Huyu msee ameleta ngori hiyo side, na wewe pia umesimama. Hauja fight your whole life. Na wewe hautaki kuwalk away because you think that you can fight with this person. Bro, so unaanzanga aje? Amesimama pale, umesimama hapa. Kila mtu amesema wacheni waheshimiane. So utaanza unajikunjaje? Unapatanga watu wengine wako na stances zingine funny sana. Mtu anakunja ngumi hivi ndani. Unaangalia huyu msee hivi. Huyu msee like ako serious anataka kupigana na huyu mtu ama nini? Mtu ana assume ati tukianza kufight mimi nitamshika, sijui nitamtupa, sijui nitafanya nini. Bro, kama hizo vitu haufanyangi ziko tu kwa akili yako, usikia kuna shit utadu. Utaanza kutupa tu mangumi kama wamama. Na hizo videos nimeziona hapa mingi sana hata kwa social media. Ukitupa ngumi vibaya wrist ijikunje, utafanya nini? Utajidefend aje? Una get? So wewe mwenye uko huko nje unadhani kupigana ni rahisi, haikuangi rahisi hiyo design. Ati tuseme tu ati amchukui masilaha, mnataka kuanza ku throw hands. Buda nakwambia utafanya vituko hapo, sikudanganyi. Unasikia vile tunasemanga how relationship turns people into psychopaths. Kuna ingine hapa inasema, while my girlfriend sleeps, I stick nicotine patches on her skin, removing them an hour before she wakes up for max absorption.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
She's tried breaking up with me three times, but when the withdrawal claws at her nerves, she always comes crawling back to me, desperate and trembling for my presence that always calms her down.
You've done enough damage.
Hizo ndio vitu watu wanafanya kwa relationship siku hizi. Yaani watu hawataki kuachika kabisa. Unapata sijui mtu ni mnyonge ama nini, but wakiachwa hawaachiki.
It's over, Johnny. It's over. Nothing is over! Nothing!
So unapata inabidi wa devise some uncouth methods za ku keep their partners in the relationship. Ni kama ile story ya wale manager walikuwa wanaweka cocaine kwa nini? So before sex wanaweka cocaine kwa nini? So hiyo sex unapata ni crazy. Unakuwa addicted to cocaine, una feel uko high, like sex ya mtu mwingine haiko hivyo, but sex ya huyo jamaa iko hivyo buda. Unajipata tu yani Umekaa hauwezi acha huyu msee, but huwezi explain, unaget? Na vile tu inasemanga "I can't explain." Hivyo, you can't explain. Kumbe ni drug addiction. Na hiyo nicotine patches ni kama zile za, si kama hizo za, no, Velo, Lift. So that feeling, hiyo feeling unasikia we, unasikia yani, unasikia tu fiti tu yani, unaget? Hiyo ni hiyo nicotine. Ni vizuri hata kitu ilikuwa banned. Kwa sababu hiyo kitu nayo ingeua watu. But hiyo ndo feeling ya hiyo nicotine patch. So you should be careful with the people who you are dating, because you might be dating a psychopath. I have an ask and it's for men only. Ukileta dem alafu akufie kwako, utaanzia wapi? This is a question and trust me, it can happen. So this is a post that someone posted on Twitter. I was working at LD Central Police Station back in 2021 when we got one of the wildest, most messed up cases I've ever handled. It was around 3:15 a.m. when we received a call from some neighbors living in those old flats behind Eldo Grill. A young man was panicking, claiming a girl he had brought over for sleepover had passed out and wasn't waking up. We rushed there. Bro, the scene was bad. The guy was in complete shock, pacing up and down, shirtless, eyes red like he'd been crying for hours. A group of neighbors stood awkwardly in the corridor. The girl lay motionless on his bed, fully dressed, apart from her shoes. When we checked her, she was cold, no pulse, no breath. The guy kept stammering, saying, "I didn't do anything, we were just having fun." She said she felt dizzy, then she collapsed. He had no idea who she really was, met her at a local club, got drunk together, came home, and that was it. No ID, no phone on her, no pass. We had to wait till morning around 6:30 a.m. We moved her body to Gynocare as the law inquires in such sudden death cases. By then, word had already spread in the estate. Tension was high. Later that day, DCI officers took over. Postmortem revealed traces of hard liquor, some sedatives, and signs of possible struggle. The fact that no one could confirm what really happened and that the guy had no way to identify her made it worse. The missing persons report came in later. Her family had reported her missing around midnight. She was a university student from Moi. The guy was arrested, charged with manslaughter at first, but when pressure mounted from the public and the autopsy report showed bruises and drug interaction, the DPP upgraded the charge to murder. I swear to you, bro, he's serving time at Eldoret GK prison right now, lost his freedom, his family disowned him, and no one in that neighborhood wants to even hear about that house. Never bring home what you can't account for. One night of thrill can cost you your whole life. Shi. Mi nakwambia unaweza chizi. Huyu msee kwanza vile alikuwa na pace up and down, alikuwa anasikia ni kaa anaweza fiat. Kuna mtu mwenye angehepa na apotee, disappear, but huyu naye alibaki akidhani saa labda maybe the law ingework in his favor, kwa sababu yeye alikuwa na insist hakuna shit alido. Yeye alimtoa tu kwa klabu, akakam, akakunywa, akahave fun, then all of a sudden huyu dem akacollapse na akaenda. Hii case nakwambia, hata we mwenyewe kujisamea ni noma, kwa sababu universe imekuweka kwa kesi ingine, we mwenyewe hata huwezi jitoa. Kwa sababu anasema traces of hard liquor, some sedatives and some signs of possible struggle. Hiyo kwanza ikisharuliwa hivi, kwanza, hey, sedatives, kwanza hapo sedatives, mi nakwambia is gone, man. Toka huko huko nje na uko na hii tabia ya kuchipochipo watu ovyo ovyo. Ati amelewa, wewe hujui amekunywa nini, labda alitoka kwa nyumba, labda walipregame mahali kwingine, wewe ukakuja tu ukamwona ameiva ukamchukua. Mi nakwambia siku moja utaisikia ikiwa hard. Cheza tu hapo.